Karibu tena mtazamaji, tuendelee na shajara yetu siku ya leo. Leo si siku ya kulia, leo ni siku ya furaha. Jamaa Ambani alikuwa hapa studio mtazamaji, wiki kadhaa zilizopita na alikuwa na mengi ya kusema. Hebu tupate kufahamu.
Sasa unajua mtu wangu anapenda walk, ile kutembea, huyu mkubwa. Sasa ako 14 years. Anapenda walk, ile kutembea. Tumeenda walk, mtu ananiambia kuna vitu mtu ananiambia nashangaa. Mtu ananiambia, unajua dadi, mama anaishi mahali fulani, tunaishi mahali mama tunaenda naye mahali fulani, mama tunaenda naye mahali fulani, mama tunaenda naye mahali fulani. Unashangaa, unaenda na huyo jamaa. Nikauliza, ni nani mnaenda kufanya nini? Akaniambia tunaenda kufanya hivi, yani unajua ananiambia tu vizuri. Lulu, nikaanza kujiuliza maswali mingi. Kitu kwanza nikarudi sana nikakuja Nairobi. Juma tulikuwa tumetoka out of Nairobi, nikarudi Nairobi sasa. Kitu cha kwanza nikatuma nikaingia Facebook. Kwanza kujua jamaa ni nani. Na zile majina za ID. Kwanza nikapata unajua ikaleta watu wengi.
Wengi aha.
Nikaona huyu anakaa huyu jamaa koza. Hivi amepost vitu inakaa ni yeye. Nikamfuatilia. Nilimfuatilia vizuri. Vizuri, nikaanza matag nini zile ma profile picha venye wanaandikiana bla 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 bla. Mimi nikaingia inbox ya huyu jamaa. Nikamuuliza unajua fulani na fulani na fulani na fulani fulani. Alisema anamjua. Akaniambia ni wife wake. Aliniambia ni wife wake.
Naam, ni Ambani huyo mtazamaji. Nakumbuka alikuja ndani ya studio mtazamaji, kama unakumbuka yule jamaa alikuwa na story ya kushangaza akisema, amini usiamini Lulu, tuko wanaume wawili na bibi ni mmoja, inakuwaje kuwaje mtazamaji? Lakini kitu ambacho kilichonifurahisha mtazamaji ni wiki hii nilipata jumbe nikaangalia, ni jumbe kutoka kwa Ambani, anasema this is Ambani. Na ukiangalia kweli picha yake na before na after, kidogo ameongeza mwili sana, anaonekana tofauti. Anasema nashukuru sana kwa kuja Shajara, tangu ni mwaka mmoja sasa. Imagine, na mimi sikumbuki kama sasa ni mwaka mmoja. Anasema God is good, niliheal and I started new life soon, I will call you for my wedding. Na ndio yuko hapa, na ukumbuke alikuwa kidogo ametatizika, walikuwa wanaume wawili bibi mmoja, lakini sasa anasema amekuja Shajara, maisha yake yamebadilika. Anasema kwamba kwa hivi sasa yuko karibu kutualika harusi yake, sijui ni harusi na nani, lakini labda kwa mtazamaji ambaye akufahamu Ambani kidogo, tupatie ile stori yako ilikuwaje?
Kwa wanaume walikuwa ni wawili, mimi na mwingine.
Ulijikuta wanaume? Ehe. Ehe.
Kwa majina kwanza naitwa Abraham Ambani.
Ehe.
Mimi vitu zilifanyika nikajipata niko na mwanaume mwenza. Mimi ndio na fund bibi yangu kwenda kwa huyu mwanaume mwingine. Na mdrop naeka gari mafuta, naingia petrol station naeka gari mafuta na mdrop, akiniambia nenda kazi za ziada. Kumbe mimi namdrop kwa mwanaume na mimi sijui. Sasa unapata huyu mtoto wangu, mimi nimelea mtoto wangu msichana, nimemlea kutoka class, kutoka PP1 mpaka class, mpaka standard 5. Nilikuwa nikimlea peke yangu, unaona? Ile nasumbukana, mimi ndio na mtoto, nimeshikana mtoto, mtoto akakuja amegrow, mtoto akajua kila kitu. So mtoto hawezi mwambia kitu. Na mimi nashukuru kwa mtoto sana juu si uongea, mimi huongea naye, mimi huongea na mtoto.
Alikufungua macho.
Mtoto alifungua macho, mtoto alifungua macho, ni mtoto very bright. Unaweza mwambia sikukupigie simu na anakupigia tu, anajua ni baba yake. Unaona? Sasa mimi nashukuru sana kwa hiyo. Nashukuru sana pia, nashukuru Lulu, nashukuru na nashukuru Mungu, nashukuru kwa yote, nashukuru Mungu kwa yote. Juu nilikuja hapa tukaongea, tuliongea na wewe Lulu, vitu zilifunguka.
Kabisa.
Vitu mingi zilifunguka. My bishop alichip in, alinisupport.
Hakujua kile kitu ambacho unakipitia.
Alinisupport.
Alishangaa mwanzo.
Bishop alishangaa akaingia. Kwanza nilitoka hapa nikakaa naye nikamweleza kila kitu vizuri. Bishop alinisupport na aka make sure nimetoka Nairobi. Nimekaa mbali sana na huyo ali make sure because aliona ni kama kuna kitu naweza fanya. Sasa Bishop alinisupport nitoke, nikae mbali, nikaenda reserve kidogo for 2 weeks. Nikakaa nyumbani kidogo ile nitulie na wazazi nyumbani, ile nikatulia nikarudi. Hivyo ndio imekuwa. Hata church imekuwa ikinisupport na watu wengine kadhaa nje wako wakinisupport. Hata Lulu imekuwa ikinisupport, nashukuru kwa yote nimepitia. Unaona?
Mko umeona umekata tamaa kabisa na maisha.
Kwanza naweza sema hivi, Lulu, ukiona mwanamke anasema wanaume ni wabaya, Usijaji huyu mwanamke vibaya, umunderstand. Ukiona mwanamke anasema wanaume ni wabaya, usimjaji.
Nasemaga all men are dogs.
Yes, muunderstand.
Eh.
Kulingana kwenye mimi nilikuwa, hata mimi nilikuwa najua wanawake wote ni the same.
Ni wabaya.
Ni wabaya. Mimi sikutaka story ya mwanamke hata. Ni wabaya, sikutaka. Kwanza kulingana mali nilikuwa nimeoa, sikutaka kabisa. Lakini nilikuja watu wakaanza kuniongelesha, kuniongelesha, nikajua by the way, ukisikia sasa nikajua si wanawake wote si wabaya na wanaume wote si wabaya. So hata nyinyi wanawake mkisikia mkisema wanaume ni wabaya, lazima mtu understand pia. Na wanawake naweza waambia, Kenya naweza tu waambia, wanaume wote si wabaya. Yeah, wanawake si wabaya. Na lazima tuelewane, unaona, tuelewane. Lakini kote nashukuru niko vizuri, naishi vizuri.
Ambani mbona mimi nakushuku? Wajua nakusikiza vizuri na kuangalia unasema kwamba wanawake wote sio wabaya. Kati ya wale ambao walikuwa wakikufariji, tulituma namba yako, unamaanisha kwamba mmoja wako labda aliingia box?
Yes.
Mbona inakaa umecheka sana. Nimempata.
Sikia, Lulu, Lulu, acha nikwambie kitu, si mmoja wao.
Ni mmoja wao. Ah, Ambani.
Unajua actually walikuja wengi.
Wakasema nioe mimi nioe kabisa.
Yes, walikuja wengi, si walikuja wengi. Sasa unapata wengine wanaingia kwa akaunti za rafiki zangu wanitafute mimi.
Woi.
Unapata mtu tutampata aje?
Wanauliza huyu tunaweza mpata na namba si ulisema?
Yes, na mwingine akasema nikujie.
Oh.
Unaona? Mwingine akaniambia ni meet mahali fulani. Yaani unapata watu hapana, sijaingia.
Na wewe ukaenda ukawameet. Ehe.
Kile nilifanya nilijidiscipline. Hiki kitu Lulu, mtu jidiscipline.
Kabisa.
Cause ukiingia kwa mtego na bado hujaheal itaku affect. Cause the same same rafiki yangu aliingia hivyo na ikamu affect. Sasa hii kitu na take time. Usikimbilie. Usitoke kwa ndoa ukaenda kwa ndoa nyingine immediately.
Kabisa.
Usijaribu kufanya hiyo kitu. Hiyo ni very big mistake you can do. Ile umetoka kwa hii ndoa imeharibika, unaikimbilia kwa ingine haraka haraka. Kwanza itakugonga vizuri. Sasa ni heri utulie, uangalie maisha kwanza, usome vitu venye zinaenda vizuri, alafu ndio ukuje sasa ujipange.
So ulijisaidia aje wewe?
Mimi nilijisaidia kitu cha kwanza, Lulu, acha nikwambie. Sasa hii mimi nikisema na wed kesho, kuna watu wengi wa kunifund. Wanangoja tu niwaambie siku.
Oh. Wanakusupport.
Yes, na kuna wale wanasema niletee huyu msichana, tuletee msichana, utuambie ndio huyu. Tunakusupport everything. Wanaambia wana support everything.
Watu ambao hata huwatarajii.
Watarajii. Kwanza kuna wananistua. Wananiambia ukisema tu ni msichana ndio huyu, sisi tutakufund. Hata kama ni mahari tutapeleka, tutakufund kulipa mahari.
Hata sisi tutakuja na wedding show.
Harusi tutafund. Waniambia tu mimi niseme. Na bado sijasema siku ni gani. Lakini Lulu, mimi ndakualika wedding yangu.
Tutakuja.
Ndakualika.
Timu yote ya wedding show tutakuja huko.
Yes.
Tuseme tuoneshe ushuhuda.
Yes.
Ehe.
Yeah.
So ulimpata pata vipi? Wajua pia tunafaa tujue.
Ule msichana.
Eh.
Wewe
Nakufurahisha sana. Umempenda sana basi.
Wewe kwambie.
Eh.
Mungu ni mkubwa na Mungu ya Mungu tuachie tu Mungu. Na huyu Mungu ukimtumikia atakuonekania.
Ehe. Ehe.
Na usitumikie binadamu. Wewe kufanya kazi zako fanyie Mungu. Unaona? Hata ukienda wapi, hata kuna mtu ako juu yako, fanya kazi zako fanyia Mungu na Mungu atakujibu. Unaona?
Haujajibu?
Yeah.
Jibu.
Sasa okay. Siwezi sema sana.
Sana. Tuambie tu juju.
Yeah. Lakini kuna mtu. Kuna mtu.
Alikupata baada ama kabla?
Okay, what I did Lulu, na mwenye mimi nasema nilipata, si hata nilipata juu ya my story. Ah ah. Hiyo ni kitu, hiyo ni story nyingine.
Mulipatana tu.
Unaona, hiyo ni story nyingine, si ati my story, but unajua ni vizuri pia unamfungua, unamwambia kila kitu. Unamwambia iko hivi na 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 hivi. Hivyo ndio iko. Unaona, unamwambia kulikuwa hivi, niko na watoto wawili, mmoja ako hivi, mwingine ako hivi, unaona hivyo akaya akijua. Usilete mwanamke kwa nyumba apate kumbe huyu jamaa alioa ako na watoto anakuwa akinificha. Baadhi wanaume wengi hufanya hivyo.
Ehe.
Na wanawake wengi wengine hufanya hivi, wako na watoto mahali pengine.
Na wakwambii.
Wanakuja na wakuambia, wanakuja wanaolewa. Ukishawaoa, ukishamuoa, baadaye unakuja kujua kuna mtoto na alikudanganya. Sasa vitu zingine lazima tuweke tu open. Sasa mimi nashukuru sana, na nashukuru Bishop sana. Alinisaidia sana, alitake care mimi sana kabisa. Alitake care sana. Ali make sure nalala, nakula, naoga. Lulu, nilisahau kubaka kuoga.
Hiyo kitu ilikuwa ilinipiga vizuri nikasahau kuoga, but sasa niko sawa. Nashukuru Mungu kwa yote.
Unakaa tofauti lakini.
Asante.
Unakaa tofauti kabisa.
Asante, asante, asante.
Kwa hivyo sasa unajishughulisha na nini?
Sasa mimi hufanya event. Mimi hufanya event. Public address system. Hizo ndio tunafanya. Kuna
Ulichangiwa ukanunua ama?
Asikuchangia nikanunua. Hizo ni Nilinunua mwenyewe.
Ulinunua mwenyewe? Okay.
But watu wengi unipatia kazi. Unaona, watu unipatia kazi, wanipigia masimu akiniambia kuna kazi nafanya. Unaona, hivyo ndio iko. Yes.
So unajiona kwamba umekuwa sawa kabisa.
Niko sawa. Nashukuru.
Na ni kitu gani ambacho ungependa kuambia wanaume ambao walikuwa wanapitia ama bado sasa wanapitia masaibu ambayo wewe uliweza kuyapitia?
Nashukuru sana. Yes. Kenye naambia wanaume, kitu ya kwanza Lulu ni ukipitia kitu kama hii usinyamaze. Hii ni kifo. Si mchezo, ni kifo na mtu anapitia. Sasa hii kitu lazima uangalie mtu unaweza share na yeye, mwambie kuna hivi na hivi na hivi. Ukinyamaza itaenda ikuue, itakukula. Kama mimi ilifika mahali nilikuwa najaribu kuinyamazia, ilikataa. Sasa lazima uongee. Sasa naweza ambia wanaume usinyamaze, ongea, ongea. Kwa kuna siku tulikuwa na Father's Day. Tulikuwa na Father's Day somewhere Mombasa Road. Tulikuwa na wanaume wengi sana hapo. Wanaume wameachiwa watoto, wanawake wao wameenda, bibi zao wameenda, wanalea. Unaona, wanalea. Sasa hizi vitu usidhani uko peke yako. Usidhani uko peke yako na mko wengi. Sasa unaona, usidhani uko peke yako. Yeah, sasa lazima utembee na watu, utembee na watu, usitembee peke yako. Tembea na watu kwa hizi vitu ni vitu zinafanyika.
Lakini Ambani, unajua ni ngumu sana kwa wanaume kuweza kujitokeza, kuwa na courage kama ile yako. Unajua wakati tulivyosema kwamba tuna mgeni ambaye shida yake ni 1 2 3, hakuna mtu aliamini.
Yeah.
Kila mtu anasema inakuwaje mtu aweze kujitokeza aweze kuzungumza mambo kama hayo na ni mwanamume.
Unajua kitu kingine watu wana aibu. Hii kitu iko na aibu fulani. Bibi yangu amelala na mtu fulani. Unapata?
Unaifichia.
Sasa unaifichia.
Maanake ni aibu kwako.
Ni aibu kwangu. Kwa nini unaanza kufikiria kwa nini alienda? Unaanza kufikiria kwa sababu una aibu. Hii kitu mimi naweza mwambia mwanaume asikuwe na aibu. Kitu kishakufanyikia, kitu ya kwanza kubali imefanyika. Rudi nyuma, kama rudi nyuma na ujishukishe. Ujishukishe. Alafu uongee. Lakini usiporudi nyuma ujipandishe, utaumia. Unaona lile? Utaumia. Lazima ujishukishe na uongee na watu wengine.
Okay.
Watakusaidia.
Okay.
Hivyo ndio iko lile.
Haya.
Yeah.
Labda turudi tena kwa Winnie. Winnie, sijui una yapi ya kumwambia?
Niko nayo.
Ehe, ungemwambia nini Ambani?
Ambani hatujuani, lakini story yako niliangalia leo asubuhi kabla nikuje huku.
Ehe.
Nikataka kujua huyu mtu tunaenda kufurahia na yeye, wacha nisikie story yake. Na vile umetangulia kusema, sisi wanawake, most of us, but not me, but most ladies nowadays, to get a true love, it will take the hand of God.
True.
Hapa nje si kila mtu amebeba Mungu.
True.
Na si kila mtu yuko kanisani anapenda Mungu.
True.
Nilisikia ukisema your wife was a praise and worship person.
Yes. Yes.
Shetani alikuwa kiongozi wa nyimbo.
Yes.
Kwa hivyo shetani anajua kukuimbia the best melodies.
True.
Waeni.
Yes.
Ni kama utakaa hapa, mimi nikae hapo.
Yeah.
Ehe.
Shetani pia anakujua kukuimbia the best melodies.
True.
What is there? Inabidi ukuwe with a discernment spirit.
Yep.
Kujua huyu mtu ni nini amebeba ndani yake.
Yeah.
Initially when Lulu alinialika huku, nilikuwa nasema hivi, sisi wanawake wengi twapenda kusema wanaume ni mbwa.
Yeah.
But mimi wangu si mbwa.
Yes.
Juu kama mume wangu angekuwa saizi angekuwa amenipoteza na amepoteza mtoto.
Yeah. Yeah.
But my husband alilea mtoto maina plus mimi nikiwa mgonjwa.
Yes.
Hadi saa hii mtoto ni mgonjwa, ako 5 years and a half.
Yeah.
Yuko mkubwa.
Na yuko mkubwa, anajua ni nini mamake alipitia, anajua ni nini ninapitia right now.
Yes.
Ni kumaanisha nini? Under courtesy of my husband. What am I driving at? The best person to be your spouse comes from heaven.
Yeah. True.
Macho yako yaweza kukudanganya ndugu yangu.
True.
Lakini Mungu akishaweka tick, everything in you becomes amazing.
Yes.
Na nisikudanganye hivi, marriage is not just a butter and bread.
Yep.
Utalia my friend. Juu kitu kidogo kitafanya yule mtu aende.
Mm.
Wewe mwenyewe utarajii. Hautarajii kabisa.
Mm. Mm.
Hata mtoto wake atakujibizana tu kitu kidogo tu ukasirike.
Yeah.
What does the Bible tell us?
Wakati Mungu anaachilia baraka, akipata kwa ile nyumba ambayo iko na ukorofi, anapitisha zile baraka kwa nyumba nyingine.
Yeah. True.
Namaanisha aje?
True.
Love.
Yes.
True love.
True. Nashukuru.
Yes.
Nashukuru kwa advice. Ni ukweli kenye anaongea, ni ukweli kabisa. Cause sisi wanaume tunakimbilianga, unakimbilia tu msichana. Haujui umemtoa wapi ama anafanya nini. Unaona Lulu? Lazima sasa hii lazima ujue. Labda nyote ni waombezi. Obvious unapata wewe ni muombezi, mwingine si muombezi. Mwingine anaenda shortcut. Na kwa Mungu hakuna shortcut, Lulu. Sasa hii watu wengi wanaenda shortcut. Kimakanisa watu wanaenda shortcut. Unaona? Wafuati direction ya Mungu. Ndio unapata vitu mingi sasa hii zinaenda vibaya. Kama sasa hii marriage, sasa tuko story ya marriage. Marriage mingi siku hizi hazidumu, Lulu. Kwanza hii age yetu haidumu. Kwani haidumu? Unapata wanawake wanaishi maisha yao, wanaume wanaishi maisha yao, hawataki kusikizana. Unanipata? Sasa ndio nasema sasa hii kama wewe ni muombezi usiende shortcut. Because Mwenyezi Mungu atakuanika. Na kitu kingine si ufanya, sisi uwekelea shetani. Hiyo kitu mimi husemanga. Unajua hakuna venye Lulu ndachukua hii simu niipige chini. Niseme shetani amefanya nipiga simu chini. Sisi wenyewe binadamu, sisi ndio ufanyanga hiyo kitu, unaona? Tunaekelea shetani, tunamsifu. Tukija tukifanya hivyo tunamsifu. Na unapata?
Kabisa.
Tushikilie Mungu na tufanye kazi yetu na tufanye kazi. Tusiende shortcut. Umeiba hapa, unakuja unaomba hapa. Umeenda sijui wapi, sijui kuna siku hizi watu wanaenda wananunua mafuta, wananunua vitambaa na hivyo sasa. Yaani hizo shortcut hizo. Maana Lulu, sasa hii ni watu waishi maisha straight.
Madhe, sijui umeelewa story yake, umeelewa kidogo?
Kidogo najua sikuwa nimeiona mbeleni.
Lakini ungependa kumadvise nini sasa nataka kuingia kwenye ndoa?
Oh, ningetaka kumadvise asitupe watoto. Kaa na hao watoto, hao watoto watatuma ubarikiwe sana.
Yeah. Yeah. Amen.
Juu ukiwatupa waende wateseke, wakilia hautabarikiwa.
Yeah. Yeah.
Fikiria watoto wako kwanza, wale ulizaa, fikiria hao watoto na Mungu atakubariki.
Yeah. Yes. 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 Amen.
Na utafute bibi atachukia hao watoto wako.
Yes.
Utafute bibi atapenda watoto.
Yes.
Jua akikuja achukie watoto hautampenda.
Ukweli.
Hautampenda.
Ukweli.
Kwa hivyo akikuja uwe ni bibi muombaji na bibi anaogopa Mungu.
Yes. Yes.
Asijifanye.
Yes, ukweli. Hiyo ni ukweli.
Ndio.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Umwangalie kama ni bibi wa kukaa na watoto au ni bibi wako na madharau na watoto.
Ukweli.
Juu watoto wakimchukia hata wewe utamchukia.
Yeah. Ukweli.
Hapo uchunge sana.
Mama, nashukuru kwa hiyo advice yako. Lulu, nashukuru advice ya mama sana. But watoto wangu sijawaona for long. Na mimi si ati nimeshindwa kuwasaidia. Niko na pesa ya kuwasaidia, naweza walipia school fees. Si ati nimeshindwa. I can pay them for them school fees. Lakini sasa unapata mtoto mkubwa tukiongea naye last, aliniambia amekatazwa kunipigia simu. Na amekatazwa na watu wangapi wale siwezi wataja, watu watatu. Very senior. Wamemkataza kunipigia simu. Anaongea akilia. Tukishika alafu siku hizi bushika any call, ile any call ile namba sijui mimi ushika. Please call me yote.
Ukitumai kwamba ni mtoto wako.
Please call me yote mimi ushika cause sometimes mimi umpata. Yeye ndio na sasa mimi siwezi, unajua anatumia simu different call, anatumia simu different.
Lakini huoni kwamba wakati umefika labda Ambani uende msawazishe wewe na alikuwa mke wako?
Okay.
Wajua vita vyenyu mnaumiza watoto.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Actually vita ya wazazi watoto ni umia. Kwanza wale watoto mlikuwa mko bond nao vizuri au umia sana. Sasa mimi siwezi enda kusema ati nichukue kurudisha bibi ama kufanya nini. Hiyo iliisha. Sawa. Hiyo iliisha na nikasahau. Ile kitu iko mimi ni watoto wangu mimi nitakuwasaidia. But hata shule walienda mpaka wakapiga mshumari. Mpaka shule walipiga mshumari.
Usichoke, jaribu tu.
Unaona? Lakini sasa watoto wangu, na mtoto aliniambia kitu, mtoto mkubwa aliniambia, "Dad, I will come." Aliniambia I will come.
Ukiwasema sana utapigwa. Unajua na wote.
Aliniambia "Dad, I will come."
Inshallah.
Unaona? Na akaniambia atakuja nao mdogo pia, ataleta pia mwingine mdogo. Lakini sasa mimi niko Lulu. Si ati nimeshindwa kusaidia watoto wangu. So unapata kuna wanaume wasaidiangi watoto wao.
Kabisa.
Kuna wanaume wengi wasaidii watoto. Na si vizuri, unapata mwanamke maliwa kuna watoto umemwacha hivyo. Juu mmekosana. Na kitu kingine unapata wanawake pia hufanya hivi Lulu, wakikosana na mzee wanekanga mtoto kiburi. Anaongea vitu mbaya kuhusu baba. Baba alifanya, baba alifanya. Sasa unapata watu wanachukia nani? Baba. Asidi baba amekataa kusaidiana huko. Ni unapata nyinyi kina mama mnekanga mkienda watoto mnawapatianga kiburi. Mnaenda mnakuwa na kiburi. Sasa una cut off.
Kuna cut link wenye mtoto anaongea na baba yake, una cut hiyo link kabisa. Sasa inakuwa ngumu. Si ati wanaume wengi wamekataa kusaidia watoto, Lulu. Unapata wanaume wachache kuna wanaume wengi wanaweza saidia watoto but wameshindwa venye wazasaidia cause kuna limit imewekwa hapo. Lakini all in all, Lulu, mimi watoto wangu si ati nimeshindwa. Yes, niko na capacity ya kuwasomesha. Niko venye wanaweza kaa vizuri, but siwezi. Unaona hiyo different?
Basi tumie ile kamera one.
Yeah.
Zungumza na baby mama. Umesikia?
Yeah.
Mwambie tu muombe, naomba, ndio hamna relationship lakini naomba 1 2 3. Tumia. Tunakupatia fursa ya kipekee. Usimtaje jina lakini. Mtaje jina tupatikane katika shida, tuongelee kamera.
Nataka kusaidia watoto wangu. Hiyo tu ndio naweza sema. Nataka kusaidia watoto wangu, huyu mkubwa na huyu mdogo. Hiyo tu ndio mimi naweza sema. Yes. Naweza penda cause nilikuwa na unajua hakuna utamu, baadhi hakuna utamu kama kulipa school fees. Kama ushai notice. Umelipa mtoto wako, hakuna kitu tamu kama hiyo. Atulipia mtoto wako school fees.
Kweli.
Juu mimi nilikuwa nishazoea. Unaona, hakuna kitu tamu kama kulipa mtoto wako school fees. Na hakuna kitu mbaya mtoto wako anakupigia, damu yako inakuambia nilikatazwa kuongea na wewe. Unaona? Very sad. Lakini tutafanyaje? Tunashukuru Mungu kwa yote. Tunashukuru Mungu kwa yote. Na mimi nasema watoto wangu one day watakuja na watakuja wote. Na wakikuja watanipata, na ule mwanamke ndakuwa nimeoa nimemlipia kila kitu. Juu mimi sitaki kwenda shortcut, Lulu, ati nimepata msichana nimeenda shortcut, ati nimemleta kwa nyumba. Hapana. Mimi nataka ndalipa kila kitu. Mahari kila kitu mimi ndafanya.
Ambani unajiamini. Najiamini sana. Na mtazamaji, nadhani Ombese na Ng'ang'a mmesikia kuna kitu kitamu kama kulipa school fees. Nadhani wamesikia, na sio Ombese peke yake, kuna wale wengine wako newsroom pia wamesikia, kina Kimeli, kina Moraya, kina Ng'ang'a, kina Yusuf, wote wamesikia kuna kitu kitamu kama kulipa school fees. Napumzika, baada ya muda usio mrefu nitarudi na mengi zaidi.